Ndipo walipoenda kuyategea maji, ndipo pana chemchemu ya maji ya kunywa, si haya mnayafikiria. Ndio maana unaona tumetengeneza mabomba hayo, tunachota, hayachanganyikani na maji ya aina yoyote, yako salama salimini.
Yes, kama ulivyosikia kule juu anasema ndo chanzo cha maji kilipo. Nitakuonyesha mtazamaji wangu ili uone ni jinsi gani Faza anavyoelezea kwamba kwenye msufi kule ndipo kuna chemchemi ya maji, lakini si hapa. Na hapa tunapoona sio kwenye chemchemi ya maji, chanzo kiko kule. Huku ni sehemu tu ya kuja kuchotea kwa sababu ya mazingira.
Msabato kaka, habari za asubuhi.
Salama. Za asubuhi Faza.
Na maji kama yalivyokuwa, ili yaweze kutirika vizuri, tuweze kuteka vizuri, na hata wakina mama naona hivi sasa hawafiki maeneo haya, wala watoto wadogo hawafiki maeneo haya, ni kwa sababu ya hali ya maji jinsi ilivyo. Kwa hiyo inakuwa ni hatari kulingana na maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ni hali ambayo kwa kweli tunaomba serikali tusaidie katika hilo. Mimi sina mengi zaidi kwa kuwa
Vipi, kwani hapa hakuna ushuru wote ambao huwa unatumika hapa au labda?
ushuru upo, lakini hakuna msaada wote katika huu.
Sasa ushuru mnaotoa nyie unaenda wapi mnavyohisi nyie?
Sisi kwa kweli hatufahamu kwamba unakwenda wapi. Hili ni swala la viongozi walifanyie kazi ili tuweze kujua ni nini kinachofanyika, kwa sababu hapa yako mengi ambayo sisi tunayaona tu, lakini hatuna uhakika kwamba kinachofanyika ni kipi.
Kwani ushuru ambao wameuratibu ni viongozi wa mtaa au?
Huu ushuru sina hakika kwamba ni viongozi wa mtaa, kwa sababu uzuri wa bahati ni kwamba watakapofuatilia viongozi watapata majibu sahihi. Watapata majibu sahihi kwamba ni uongozi wa mtaa au ni serikali kuu, ili watapata majibu bayana, kwa sababu hili ni hali ambayo tayari ina urefu wa mazungumzo.
Ndio kabisa.
Ina urefu wa mazungumzo. Kwa hiyo hili ni jambo tu ambalo kwamba watusaidie katika hili tunaloliomba. Kwa hiyo naona sina mengi zaidi.
Kama ulivyomsikia Faza hapa anasema huwa wanatoa ushuru, lakini hajui ushuru unachukuliwa kwa uongozi wa mtaa au wa kata au ni kwa nani nani, hajui. Lakini nahisi kwa kupitia kipindi hiki lazima itajulikana ni jinsi gani ushuru huu unatoka na hakuna kinachoendelea, kwamba wanaomba gati hili lihamishwe lisogezwe maeneo ya kule kama unavyosikia.
Na mimi na maongezi kidogo. Kuna jambo moja nilisahau.
Lakini tusikie Faza hapa anasema kuna kitu amesahau, huenda akatuambia tukasikia moja mbili tatu.
Kuna jambo moja Naam. Naam.
Tuambie Faza.
Naam. Narudia tena kujitangaza. Mimi naitwa Hasani Hasini Kabala, mzaliwa wa Burega.
Ndio.
Narudia tena kwa mara ya pili. Ni hivi. Kuhusu swala la hii haya maji, kwanza maji huwa hayapandi juu. Walijaribu hata juzi kuleta mafundi hapa kutesti kuyatengeneza maji angalau afike hata pale alipolisimama yule bwana.
Kumbe mafundi walikuja.
Eha, yakashindikana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachokililia, kama serikali ipo kwa sababu yetu sisi, na hii michango tunaitoa hapa ya ushuru kwamba ipo kwa sababu ya maendeleo. Nilikuwa nachokililia mimi ni kutuboroshea hapa ili haya mabomba yainuke ili tupate maji ya kuchota kwa usalama, kwa sababu ukisema maji kuyatoa hapa kuyapandisha juu, maji huwa yanakataa kupanda.
Vipi wombo akiinuka afu akajaa?
Kipindi cha nyuma kabla bado ambayo ya hii swala, serikali ilikuja hapa ikatutengenezea magati kama unavyoliona hilo hapo. Wakajaribu kujitahidi kwamba watengeneze, waboreshe kwamba watengeneze matenki yale maji angalau yawe yanakuja juu, ilishindikana.
Yanakuja juu.
Kwa hiyo tunachokililia sisi ni kutuboreshea tu hapa kwamba haya mabomba yatengenezwe, tuletewe mambao kama matatu manne, tuyainue angalau yapande juu kidogo, tupate maji ya usalama zaidi. Lakini kwa kuyapandisha maji haya rutale anakataa, kwa sababu hii rutale sio leo wala juzi. Wanajaribu kujaribu kusema kwamba irekebishe kuipeleka, inakataa. Kwa hiyo tunachokitaka sisi kutuboreshea tu hapa hapa, tuzidi kuchota kwa usalama.
Kwani ushuru huwa mnatoa kwa mwezi au ni kwa kila siku?
Kila siku shilingi 500.
Kila siku.
Kila siku shilingi 500.
Na mko kama watu wangapi hapa?
Hapa kwa sababu na watu, kwa sababu sasa hivi ni masiku amepungua, unaweza kuwa paka watu 200 au 150.